Like BOM of schools. Commissions in this country should operate like boards of parastatals, meeting whenever it is necessary to review the policy and develop fresh policies going forward. But they should never be involved in the daily running of the affairs of their individual entities. So that is the contribution that I have already offered, and I will continue to offer on the national platform in line with my second mandate of developing laws of this country. We have also, through collaborations with the other very many leaders in Bungoma, but of course led by our captain, Moses Masika Wetangula, with the Speaker of the National Assembly, we have been able to push through some development projects that cuts across our county. One of it is that within the very next few months, Bungoma County Referral Hospital will be elevated to a level 6 hospital. This means that a Bungoma County Referral Hospital will join the rest of very many hospitals in this country, including Moi Teaching and Referral Hospital, Kenyatta National Hospital, Kenyatta University Referral Hospital, that they will be under national government, and that means they will have a better equipment, they will have a better facilities, they will have more money to employ many medical experts in very medical fields, and the Bungoma town will grow the same way Eldoret town has grown. Of course, here in my constituency, plans are advanced to have our Matili Training Institute elevated to Matili National Polytechnic. That one is going to be implemented in the next very few months. And most importantly, I want to reiterate the importance of registering our people with the Taifa Care and Social Health Insurance Fund. And I want to encourage our people to register. The difference between SHA, Taifa Care, and the NHIF, to me, there are three things which are very important. With the NHIF, people were just registered. Taifa Care and the NHIF, to me, there are three things which are very important. With the NHIF, people were just registering. Watu walikuwa tu wanajisajili kama wanachama wa NHIF pasipo kuangalia viwango vyao kama wanajimudu ama hawajimudu. Hata wewe ukiwa mfanyabiashara ambao wewe ni mtu tajiri, ukiwa wewe uko na bima tofauti ya afya ambayo ni bora zaidi kuliko ile NHIF, ulikuwa bado tu unakuwa mwanachama wa NHIF, na ukienda kutibiwa NHIF ilikuwa inawalipia pesa ya usawa. Vile vile pia NHIF ilikuwa ukijisajili leo mpaka ukae miezi 3 ndio uqualify kulipiwa pesa ya gharama ya matibabu. NHIF vile vile ilikuwa hata kama uko na mshahara ya shilingi milioni 1 na mwingine ako na mshahara ya shilingi 10,000, mlikuwa mnalipa karibu pesa ambayo inafanana. SHA inaweka viwango. Yule ambaye anapata mshahara kubwa analipa pesa nyingi. Yule ambaye anapata mshahara kidogo analipa pesa kidogo. Na pia SHA ukijisajili saa hii na ukuwe mgonjwa kesho, Unaenda ukitibiwa, utalipiwa pesa na Taifa Care. Hii Taifa Care na SHA imetengenezwa kwa kiwango ambayo mtu tajiri anagharamia matibabu ya mtu maskini. Rais William Ruto na wale watu ambao wanapata pesa ya shilingi zaidi ya shilingi milioni 2 na zaidi hapo kwa vile viwango, wanagharamia ama wanakatwa zaidi ya shilingi 80,000 kwa mwezi. Spika wetu Moses Wetangula kwa mwezi analipa shilingi 58,000. Sisi wabunge tunakatwa shilingi 36,000 kwa mwezi. Na watu hawa wote matajiri ambao wanafanya kazi kubwa, tukikuwa wagonjwa tuko na bima. Sisi tuko na bima ya bunge ambayo hao ndio wanagharamia matibabu yetu. Lakini pesa ambayo tunatozwa, tuna contribute kwa Taifa Care na SHA, pesa hiyo ndio inaenda kumtibu mtu maskini ambaye hana mapato. Tena tofauti kati ya NHIF na Taifa Care ya saa hii ni kwamba ukienda kusajiliwa kwa Taifa Care, kuna maswali ambayo unaulizwa. Uko na ng'ombe ngapi? Kwenyu ni watu wangapi? Watu ngapi wanafanya kazi? Wewe unafanya kazi wapi? Ili system ya SHA na Taifa Care ikijua kwamba wewe ni mtu ambaye hauna mapato, itaweka kwamba hauhitaji kulipa any monthly subscription ndio utibiwe. Unaingia kwa category ya wale ambao watatibiwa bure kama wewe ni mgonjwa. Kuna wengine wanalipa shilingi 300, wengine 350. So hiyo ndio tofauti kati ya Taifa Care na NHIF. Vile vile